Hallelujah. So I'm so grateful to be here today. I really was just sleeping, thinking of being here this morning, and I think the morning came. God is so faithful. Akaleta asubuhi hii. Praise the Lord. Hallelujah. I want to speak something here on the topic, an effective Christian. Hallelujah. An effective Christian, that is a Christian who produces. A Christian who brings results. Praise the Lord. Yaani Mkristo ambaye anafanya gani? Omole utanisaidia hapo wakati mwingine. Anazalisha. Praise the Lord. Tutazungumzia juu ya Mkristo anayezalisha, sio Mkristo ambaye anakaa tu bure. Pastor Omole can sit there with a mic here. Praise the Lord. Yeah, because we are big. Praise the Lord.
Amen.
And just sit up somewhere there so that it goes through up over that.
Amen. Amen.
One word or two, I may ask him to help it. Praise the Lord. He's sitting there because we have a short time for the TV, 30 minutes or so.
Amen.
So we don't want interpretation. Praise the Lord. So I want to talk up on the issue of an effective Christian. You need to be an effective Christian. You need to be a Christian who produces. Yule ambaye anazalisha. Sio Mkristo tu ambaye anakaa, bora nimeokoka, lakini hakuna risasi yoyote. Mtu akikuangalia haoni chochote ambacho kinaweza kukufanya wewe ujiite Mkristo. Na kuna Wakristo wengi ambao ni Wakristo tu, lakini hawasalishi chochote. Wako tu hapo. Hana mtu yoyote, amekuwa Mkristo miaka mingi, ukiangalia nyuma hauwezi kuona mtu yoyote ambaye labda pengine amewitness, amemwambia uzuri wa Yesu Kristo, maisha yake hayana mabadiliko yoyote. Na ndio sababu tunasema kwamba wapaswa kuwa Mkristo ambaye unaweza zalisha. Na Mkristo ambaye anazalisha ni Mkristo yule ambaye anatamani kukomaa.
Amen.
Sio Mkristo ambaye anakuwa mtoto, maana watoto hawazalishi.
Amen.
Praise the Lord. Kipana mtoto kama anazalisha, kila mtu anashangaa. Ati huyu ndio mama huyu, anashangaa. Watu ambao wanazalisha ni wale ambao wamefanya nini? Wamekomaa. Na kwa hivyo tungependa mkomae. Watu wakomaa, wasiendelee kuwa watoto wa kulialia, watoto wa kutoka makamasi hapa na pale. Hapana, wawe watoto ambao wanakomaa ndiposa wapate kuzalisha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mambo baadhi ambayo itaonyesha kwamba wewe ni Mkristo anayezalisha. Jambo la kwanza ni ya kwamba Mkristo ambaye anazalisha is consistent. An effective leader, I mean, or a Christian is what? Consistent. Praise the Lord.
Amen.
A consistent Christian. When you check up his ways, he's consistent. Praise the Lord.
Amen.
Being a consistent, you will be consistent in what? There are about 4 or 5 things that you can watch a Christian who is going to be effective. He is always consistent in these things.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Because kukua hakutakuja tu, lazima uwe mtu ambaye unafuatilia.
Anafuatilia na kusisitiza.
Yeah, unasisitisha ama unafuatilia jambo lile. Bwana asifiwe sana. And so this is just a recap because I mentioned it up last Sunday and then I'll follow up what to do today. A consistent Christian is supposed to be consistent in the following things. Number one, you must be consistent in character. Your character must be consistent so that your character, somebody anaweza kufuatilia tabia yao.
Amen.
Kuna Wakristo ambao ni kwa mdomo tu, hao wanasema kwamba wameokoka, wanamjua Yesu Kristo, lakini ukiangalia tabia yao bado ni kama yule ambaye hajaokoka. Tabia yao ni kama wale ambao bado wako katika dunia. Hata wengine ambao wako dunia ni wazuri kuliko wewe ambaye unasema ya kwamba umeokoka. Kwa hivyo ukiwa katika hiyo hali hauwezi ukazalisha. Lazima upate huu ujumbe mpya, uanze kufanya namna gani?
Tabia yako na tabia yako ambayo umebadilisha lazima iwe consistent.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jambo la pili, kama lazima uwe consistent, wapatwa kuwa is always a public minister. In your public relationship, public ministry, an effective Christian is consistent in public ministry.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
In public ministry it means ya kwamba yeye katika public kila mtu akimuona atajua kwamba huyu ni Mkristo, sababu yeye bado anahubiri, ana witness, anajaribu kuwitness kwa jirani zake, ana witness kwa wazazi wake, ana witness kwa watoto wake, watu ambao wako around wote katika public wanajua huyu ni wa Yesu.
Amen.
Praise the Lord. Na ndio sababu unapata kwamba hawa Wakristo wa kale, the early church were consistent because at Antioch when they reached there walianza kubehave kama Wakristo mpaka wale wakasema kwamba hawa mpaka wawe Wakristo, sababu tabia yao na mwenendo wao ni kama Wakristo.
Amen. Amen.
Praise the Lord. Hallelujah.
Amen.
Now, number two, to be a consistent, you must also be consistent in prayer. A Christian who is effective, who will be effective, must be consistent in prayer. People in prayer is where you find whether somebody is maturing or not. Watu ambao hawakuji katika maombi, ukitakasa maombi huwaoni kule, hao watu hawakui katika hali ya maombi. Unajua hawa hali yao ya kusalisha itakuwa ngumu. Praise the Lord.
Amen.
Hali yao kusalisha itakuwa ngumu. Unajua tu kama pastor wewe mwenyewe unaelewa tu kama mzazi ya kwamba hawa bado wako na miaka mingi ndio wapate kusalisha. But a Christian who will be effective must be consistent in prayer. Jesus was consistent in prayer. In the book of Mark chapter 1 verse 35, the Bible tells us that Jesus every morning angeamka na aende mahali pa pekee na aombe. Hiyo ilikuwa desturi yake. Mtu kama pengine Danieli katika hali zake zote, katika kazi zake zote, pia yeye angeamka mapema na aende wapi? Aende katika hali ya maombi. Yeye alikuwa anaomba mara tatu. Kwa hivyo wewe ni Mkristo gani ambao utaniambia kwamba wewe uko very busy than Daniel? A man was a governor with many things upon his shoulder, but he was consistent in prayer.
Amen.
Haiwezi kuniambia kwamba wewe ni mtu wa business, wewe ni mtu uko busy, you can miss a prayer. No, Daniel is an example who was a man that was consistent in his prayer, and yet he was a governor. So even you, if you are a governor or whatever you are doing, I want to tell you, and the only thing that will show that you can be effective is when you are consistent in prayer.
Amen.
Hallelujah. The other thing, you must be consistent also in what?
Amen.
Consistent in prayer and fasting. Hallelujah.
Amen.
Eh? Prayer and fasting. Be consistent in prayer and fasting. Hapana kula tu kutoka asubuhi, kutoka Jumatatu mpaka Jumatatu, wewe ni busuma tu, ni busuma tu, ni busuma tu. Hapana. Have a time you can be able to pray and fast, and great results will come out of your life when you are a man who prays and fast. Praise the Lord.
Amen.
In a story whereby Jesus Christ took John, James, and Peter, and they went up to the mountain. When they came back, they found the Christians or the disciples, wale ambao walikuwa wamekataa kwenda kuomba nao wako chini na kapepo kadogo kanawasumbua, hawawezi wakakemea kapepo kadogo. Haleluya! Sababu ni ya kwamba hawakuwa na ujasiri wa kuomba na nini na kufunga. Haleluya! Maombi ya kuomba na kufunga mea, kwa sababu tumeneglect, kwa sababu tumekataa jambo la maombi na kufunga. Kwa hiyo mapepo madogo madogo yanaendelea kushutua shutua wewe. Kwa hiyo kama utakuwa an effective Christian, you have to be consistent in prayer and fasting.
Amen.
Hallelujah.
Mm.
That will be able to defeat up every kind of demon that comes upon you now. You will be a threat to the powers of darkness, and no power of darkness shall be able to overwhelm you because you are a consistent person in prayer.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
And you must also be consistent in Bible study. There are people who have never read out the Bible. They are just there.
Here. And in the churches where we have the screens, some of them just come. They cannot be able to have a Bible. They have no nothing. They don't do anything else. But I want to tell you, a Christian ambaye atakomaa, Mkristo ambaye atazalisha, Mkristo ambaye anaweza tegemewa ni Mkristo ambaye anasoma Biblia.
Amen.
Haleluya. Anasoma Biblia, ana nakili some verses. That's the right thing. You are memorizing up some verses. You are what are you doing? Memorizing what?
Ni kuweka katika kumbukumbu.
Yes, you are memorizing up some verses up. You can be able to use them so easily wherever you are. Praise the Lord. So we are saying that be a reader of the Word of God for you to grow. The last one is a Christian who is consistent and who will be effective must be a Christian who is giving tithes and offerings consistently. Kuna Wakristo ambao walilipa tu tithe mara moja na kuanzia hapo hawajatoa tithe yoyote. Na sasa you see, kama hautoi tithe ama kama hautoi tithe consistently, what happens ya kwamba mbingu yako inafungwa, na mbingu yako inapofungwa hauwezi ukapata nini? Baraka kutoka Mwenyezi Mungu, kwa sababu mbingu yako wewe mwenyewe umeifunga kwa kutotoa zaka zako na fungo la kumi. Let me tell you, some of us hawana haja sana na tithe yako, but tithe unapotoa ama fungu la kumi unapotoa, unatoa kwa hisani yako wewe mwenyewe, ili njia zako zifunguke, ili Mungu afungue mbingu yako. Bwana asifiwe sana. So we are saying here, an effective Christian must be a consistent Christian in character. Hallelujah. Eh? Well, in character, must be consistent in prayer, must be consistent in prayer and fasting, must be consistent in Bible study, must be consistent in ministry, in public ministry, and must be consistent in giving tithes and offering.
Amen.
Sema amen. So you can be able, tukienda katika msoko kule, tukienda wapi, tumejitolea. Sio kwamba tulipwe, hapana. Kujitolea hakufananishi na kulipwa. Kujitolea hakufananishi na mtu ambaye ameajiriwa. Kujitolea hakuangalia kwamba nitalipa nini, hapana. Unajitolea kwa sababu unajua kwamba Mungu ambaye unatumikia ni Mungu ambaye anaweza kureward you.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Na tunaona Wakristo wengi ambao wamejitolea, tukiangalia maisha yao tunashangaa ni nini imetokea.
Amen.
Na ni kwa sababu ya kwamba walikuwa wanaweka hazina yao katika hali yao ya kujitolea, walikuwa wakiweka hazina yao kule mbinguni. Na Biblia inasema kwamba unapofanyia Mwenyezi Mungu kazi katika hali ya kisiri, yeye anafanya nini? Anakubariki peupe.
Amen.
Haleluya! Naona watu hapa ambao wanajitolea watabarikiwa kwa peupe.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Watabarikiwa peupe, na mtu atasema kwamba ni nini imetendeka, lakini kwa sababu umejitolea kwa kazi ya Mungu, ni kwa sababu umejitolea kujenga kanisa hii, ni kwa sababu umejitolea kuja kufagia hapa, ni kwa sababu umejitolea katika hali kuona kwamba pasta ako sawa sawa.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Unapojitolea na kuambia kwamba Mungu hawezi kukuacha.
Amen.
Ndio sababu tunaangalia jambo hili ya kwamba an effective Christian is a Christian who is committed. Hallelujah. There is a cost of the kingdom commitment.
Amen.
Let me look at a few things about the cost of the kingdom
Commit.
commitment. Praise the Lord.
Amen.
There is a cost. Sio bure.
Kuna gharama.
You know, sio bure, ina gharama. Hallelujah.
Amen.
Ina gharama. Ni kama vile wewe unapotoka katika darasa. Sometimes when I was a teacher, I could wake up, I told my pupils, I'll be in class at 6:30. 6:30. All the way from home there, it's dark. Inyeshe, isinyeshe. Martin can bear that witness. Victor is also there. Praise the Lord. Eh?
Amen.
Inyeshe, isinyeshe, I'll be in the class by 6:30.
Mm.
And that time it was a kwamba hesabu ni ngumu, hesabu imefanya nini? Imeshinda watu wote. But let me tell you, that year when I began nikijitolea kabisa, hesabu ikawa number 1 in the whole district.
Amen.
Ile ambayo ilikuwa ngumu, ile ambayo ilikuwa inaonekana haionekani, lakini kwa sababu nilijitolea, haleluya, ika succeed.
Amen.
I want to tell you, even in your life, you can succeed unapojitolea. Katika Nasema kwamba jitolee katika jamii yako. Waweza kujitolea kuona kwamba jamii yako inaendelea vizuri katika hali ya kukaa nao vizuri. Unaweza kujitolea kwa watoto wako, jitolee kuwasomesha. Unafikiria kwamba kusomesha ni rahisi? Uliza Mola akwambie. Bwana asifiwe sana. Ametembelea nguo moja siku nyingi ili aone watoto wafanye nini? Wasome. But I'm telling you, days are coming you are going to change suits here and there because ulijitolea hali ya kusomesha. I am telling you, yeyote ambaye anajitolea hawezi akajuta. Hakuna mtu yeyote atakayejuta katika maisha yake anayejitolea.
Amen.
Tunasema kwamba katika hiyo cost ama cost ni nini hiyo? Katika hiyo gharama ambayo unalipa hiyo, gharama hiyo sio bure, unatoa gharama hiyo, lakini Mungu atapata kukubariki.
Gharama, gharama.
Mungu atapata kukusawadi.
Yes.
Haleluya! Katika commitment yote ambayo uko nayo, Mungu atakusawadi. The book of Colossians, Colossians chapter 3 verse 23. I'm reading from the Hallelujah.
Amen.
Uko hapo? I'm reading from New Living Bible of today. It says, work hard and carefully at whatever you do. Work hard.
3 na 24 inasema, lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu, mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi.
Praise the Lord. Everything you do, Lord. Praise the Lord. Eh? Weka bidii kwa chochote ambacho unafanya. Usiweke kama mikono imelegea, usiweke kama moyo wako umelegea, usiweke kama mawazo yako imelegea. Biblia inasema kwamba fanya bidii na ufanye vyema. Kuna wengine ambao wanafanya tu kwa sababu pastor aliwaambia, wanafanya tu kwa sababu chairman aliwaambia, wanafanya tu kwa sababu wengine waone. Hapana, hii sio kazi ya kufanya watu wakuone. Hii ni kufanya kazi kama vile unavyomfanyia Yesu Kristo. And that's why 24 says, serve as if you are serving the Lord. You are not serving man. You are not serving pastor. You are not serving bishop. You are not serving yourself. You are serving the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Kwa hiyo, kwa kila kitu ambacho unafanya, jitolee. Katika hali ya kujitolea kwako, jitolee kupu, jitolee kabisa. Praise the Lord.
Amen.
Anakuambia kwamba wale ambao wanajitolea hawataamua patupu, hawataamua patupu.
Amen.
Listen to me. Nilikuwa nikifunza na yeye kwa shule moja.
Hii ni kweli.
Na nikamwambia kwamba bwana, mimi sitaendelea. Naona kama ninapungukiwa kwa bidii yangu ambayo naweka katika mambo ya Mungu. Hii mwalimu mwingine anaweza patikana.
Amen.
Lakini haya mwito ambao niko nao ni kama hakuna mtu mwingine anaweza patikana hao. Nikasema naona kama naacha hii mwalimu. Akaniangalia akasema, unaacha namna gani? Naona kama naacha. Unaona na nitaacha tu. Na nikaacha.
Uliacha.
Bila jambo lolote nikaacha.
Uliacha kweli.
Bwana asifiwe sana. I am telling you, sijawahi kuregret.
Amen.
Hallelujah.
Eh.
Nilipoingia, nikaingia kwa huduma na kichwa, nikaingia kwa huduma na miguu, nikaingia kwa huduma na miguu yote yote miwili.
Eh.
Akina Martin hawakunilipa kitu, hakuna kitu walikuwa wananilipa.
Eh. Eh.
Huyu alikuwa treasurer wetu kanisani wakati huo, hakuna kitu alikuwa ananilipa.
Eh. Eh.
Bwana asifiwe sana. But the one I was serving has indeed rewarded me.
Amen. Amen.
I tell you, somebody who's here, God shall reward you.
Praise God. Thank you, Jesus.
You don't have to look at me to pay you. You don't have to work up to be paid. If you are paid, utakuwa paid something little, something small. But God that you are serving, ukiserve yeye na moyo wako wote, He knows how to serve you.
Amen. Amen. Praise God.
Hey, I thank God. Nilisikia mwito wa Mungu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nashukuru Mungu, nilisikia mwito wa Mungu Baba.
Uh-huh.
Hallelujah.
Amen.
We are saying, the Bible says, as you work hard, work as if you're not working for people, but you are working for the Master who will reward you secretly. Hallelujah. And when he rewards you, all people will
Amen.
Hallelujah. Don't you see? Everybody now is seeing. That time watu walikuwa nini? Wananihurumia. Wanasema kwamba huyu mtu ameenda na kichaa, huyu mtu ameenda na nini? Na sasa wameanza kuona kwamba ye, ni nini imetendeka? Ye, ni nini imetendeka? I am telling you, kile kinatendeka ni ya kwamba the master I have been serving, the master I have been serving, he has rewarded me. And he is rewarding me.
Amen.
The same reward he's rewarding me, he can equally reward you if kama utajitolea kufanya kazi ya Mungu.
Amen. Amen.
Sema amen. I admire you because tayari kazi iko hapa ya kujitolea.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
You have an opportunity. Kuna mahali pengine ambapo wangependa kujitolea lakini hawana mahali pa kujitolea.
Mm-hmm.
Lakini kanisa hii iko sawa, iko na mahali pa kujitolea. Bwana asifiwe sana. Nenda lori moja leta mchanga hapa. Nenda lori moja leta changarawe hapa. Nenda lori moja leta matofali hapa. Haleluya.
Amen.
Haitaenda bure.
Amen.
Na kama hauna hiyo, nenda leta maji. Leta maji ambayo anatengeneza hapa. Kama hauna pesa hizo, waweza kushinda hapa ukitoa maji yako, ukileta maji yako, ukifanya kazi na fundi hapa bila kutarajia kulipwa.
Amen. Amen. Praise God.
Wewe hautarajii kulipwa sababu sio mahali atiende kibarua kanisani hapa.
Mm.
Hapana, hapana kwenda kibarua hapa kanisani, hapana.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa jitolee to work hard kwa project ya Mungu kama vile unafanyia yeye.
Amen.
Sema amen. And I'm telling you, utaona kile ambacho kitatendeka.
Amen.
Sema amen. Wengine mnaona tu Pastor Martin hapa, Mungu akimbariki raise up ghorofa hiyo. Uliza yeye vile alivyojitolea kule Munda mpaka biashara yake ikaanguka. I tell the truth, this man here. Aliteta kila kitu mpaka biashara vikaanguka. Na vilipoanguka Mungu akaanza kuchukulia pale. Watch him. Watch him. Mtazame. Anapoendelea kujitolea kwa Mungu, tazama yeye. Bwana asifiwe sana. Na utaona kile Mungu atafanya katika maisha yake. Sema amen.
Amen.
Therefore, saying the cost of kingdom commitment. The first cost that it will cost you yourself. It will cost your life. Oh, commitment to God costs up your life. In the book of Matthew chapter 16. Bwana asifiwe sana. Matthew 16, the Bible says this one here, this one of God, Matthew 16. Matthew 16, verse 24. Hello, Kiswahili umepata kusoma? So, you will lose it. But if you give up your life for me, you will find me. Verse 26 says this one. And how do you benefit if you gain the whole world but lose your own soul in the process? Is anything worth more than your soul? Then verse 27, look at it. For I, the Son of Man, will come in the glory of my Father with his angels and will judge all people according to their deeds. Praise the Lord. Hallelujah.
Amen.
Tunasema ya kwamba katika hali ya kujitolea unajipeana kabisa, unajipeana maisha yako kabisa. Haleluya.
Amen.
Unapotoa chochote, unatoa chote, kila kitu ambacho uko nacho. And I'm telling you, unapojitolea katika hali ya kuhudumia Mungu, unapojitolea katika hali ya kuona kwamba kazi ya Mungu iendelee, Mungu naye atajitolea kuona kwamba kazi yako inaendelea.
Amen.
Wengine wanasema kwamba hapana, ende chanje ndio kwa chanje, niko kazi yangu, nende nifanye kazi yangu, siwezi kuwa tuko ya Mungu. Hapana, nakwambia kwamba mambo yamebadilika. Unapojitolea kwa kazi ya Mungu, unajitolea kwa roho yako yote. Sema roho yangu yote.
Roho yangu yote.
Haleluya, roho yangu yote. Sababu mwisho pale Yesu anauliza kwamba itakufaidi nini kama utapata mali yote ya dunia, kama utapata pesa zote.
Roho.
Ezra. Angalia Ezra chapter 1 verse 2. Hallelujah. Hebu soma Kiswahili tafadhali kama umepata. Ezra chapter 1 verse 6. Okay, Kiingereza kinasema hivi. Hallelujah. And all their neighbors assisted by giving them vessels of silver and gold, supplies for the journey and the livestock. They gave them many choice gifts in addition to all the free will offering. Hallelujah. Look at it. Isema kwamba, hebu Kiswahili. Oh, not good. Praise the Lord. The Bible says that, and all of, let me read another version, you can be able to get up properly. And all those who were around them encouraged them with articles of silver and gold, with goods and livestock, with precious things besides all that was willingly offered. Hallelujah. Wakati Ezra alikuwa anatengeneza the walls of Jerusalem. Bwana asifiwe sana. Aliitisha kwamba watu wapate kuleta. Na ndisema kwamba watu wakaleta, na sio watu tu peke yao wa kanisa, hata wale wa round team. Na tukaenda nikatoa pesa zote za bibi yangu zote kutoka kwa ATM, na zangu pia nikatoa kwa ATM, na ATM ikiniambia asante. Siku hizo nilikuwa nasema asante, sijui kama siku hiyo inasema asante, na ATM haikujua mimi ndiye ilikuwa nataka niipigie asante kwa kunipatia pesa hizo wakati huo. Tukatoa pesa zote tukaweka kwa hiyo mission na mission ikakwisha. Jameni, baraka sikuji tu bure. Bwana asifiwe sana. Baraka sikuji bure. Unapojitolea, haujitolei tu moyo peke yake, haujitolei kwa maombi peke yake, haujitolei kwa sadaka hapa pia peke yake. Unajitolea na pesa zako, unajitolea na akili zako.
Amen.
Hallelujah. And that's why I'm ending up the architecture. Our son here, katika hali ya kujitolea pesa zake zote, amechora the map here freely. Amekuja hapa, amefanya mambo yote supervision freely. It is not free, my son. I am telling you that God is going to touch you. Your business shall grow. Your business shall expand. Money shall come your way. Money shall deliver that wrong way because umejitolea kwa kazi ya Mungu.
Amen.
Although I told the church they should do something about it. Unajua watu wengine wa kanisa nao pia wanaona kwamba tu unafikiria kwamba mafuta yanakuja na namna gani? Chairman, nasema kwamba lazima uangalie mambo ya kijana, mafuta yake pia pakapate. Hapana sio tu mambo ya bure, vitu ya bure. Wakristo pia tena wamezoea tu vitu ya bure bure. Hapana, pastor tunasema kwamba this man, beside being a brother or whatever, or being a brother here, or wanting to get from heaven, you can also give him up something. Don't just leave yourself, oh, thank you and go away. No, you must give him up, fill up that vehicle with a tank full. Give him up something to go up and relax up the family again.
Amen.
Hallelujah. Biblia inasema kwamba wakati Ezra walikuwa wanajenga the temple of Jerusalem, watu walijitolea pesa.
Amen.
Oh. Watu wengine walijitolea pesa, wengine wakaenda kukopa pesa ili sije kwa kanisa ya Mungu. Bwana asifiwe sana. I had a church which I'm going to dedicate next Sunday in Sianda. That church has challenged me. Members about 10 of them ambao walikuwa wanafanya kazi wakajitolea, wakaenda kwa bank katika hali ya kuchukua loan ili kanisa hiyo kuishe. And after 2 years, all those members had gotten a promotion in the places of their work because of having taken up a loan for the work of God. I am challenging the teachers who are here. I am challenging the business people who are here. I am challenging the workers who are here. If you take a loan so that they can be able to serve the interest of God, you will never remain the same. Hallelujah. People around hawakuwa wakiangalia tu, hapana, lazima kwamba walichanga pesa, wakaleta pesa mpaka kanisa likamalizika vyema, mpaka the walls zikamaliza vyema. Sisi vile vile hapa tunataka kuona hii wall, tunataka kuona kanisa hii kitoka na ni nyinyi ambao mtatoa pesa. Mungu anatumia nyinyi. Hallelujah. Let me tell you, make your funnel to be big. You know a funnel? Funnel ya kutumia pia mafuta ile, ndio? Bwana asifiwe sana.
What happens when you pour a lot of fuel, si ndio? Yes, sir. When you pour a lot of fuel, what comes? It comes little. Ile ambayo inaenda chini ni kidogo, si ndio? Lakini umepokea nyingi. And I want to say that be like a funnel where God will pour more. When God pours more, the 10%, the little you give now to other people will not make you to not to continue receiving more. Bwana asifiwe sana. And I made up that with my wife. She knows that wakati ambapo nataka kutoa, sometimes I consult, sometimes I don't consult. But we understand that is our style. Wewe usifanye hivyo na bibi yako. Bwana asifiwe sana. Lakini yeye tumezoeana. Wewe unasema kwamba tunatoa hapa, tunatoa. Jana tukachukua mtu mwingine tukamweka kwa gari, tunaenda nyumbani. Kufika kwa mlango, asema kwamba unapeleka nyumbani. Sema yeye twende. Nikamuuliza swali ya kwamba unataka mahindi ya kiasi gani ambacho unaweza fanya nini kubeba. Bibi yangu akashangaa tu. Niliona akishangaa akienda. Lakini alipoenda akajasia huyo mama mahindi, akamwambia jaribu. Jaribu hii kama unaweza beba. Kama huwezi beba nikusaidie kufanya namna gani? Okutuha. Bwana asifiwe sana. We are saying the more you give, the more you receive. Hallelujah. The more you give, the more you receive. And therefore, be a Christian who is committed up to give, because giving has an effective. Hallelujah. Amen. It requires your time. The cost of kingdom commitment requires your time. You know, time is money. Bwana asifiwe sana. Time is what? Money. Ukichukua wakati wako wa kuja hapa na badala ya kuwa kwako, badala ya kufungua biashara yako, badala ya kwenda kufanya mambo yako, kama umepata waweza kupeana wakati wako hapa, aidha kama ombi ama kuja kusaidia kazi hii kuifanya kuendelea mbele. The cost also, the last one I'm going to take because of time, is that you must make up your mind. Hallelujah. The cost of kingdom commitment is making up a mind. Hallelujah. Nehemiah chapter 4 verse 6. Nehemiah chapter 4 verse 6. Making up your mind, it means nini bwana? What is it? Does it mean?
Kuamua.
Unaamua. Hallelujah. Nehemiah, there are some of the people ambao walifanya nini? Waliamua. Nehemiah chapter 4 verse 6. I want to read that one here. I must read it up. Hallelujah. Verse 6 says this. Listen to my prayer. Look down and see me praying night and day for your people Israel. I confess that we have sinned against you. Yes, even my... Is that Nehemiah? Praise the Lord. Hallelujah. Oh, it's 4:6, please. Yeah, thank you. It's 4:6. I'm reading up a different one because of time. 4:6. 4:6 says this. Hallelujah. At last, the wall was completed to a half its original height around the entire city. For the people had worked very hard. Hallelujah. The other version says, so we built the wall, and the entire wall was joined together up to half its height. For the people had a mind to work. Hallelujah. They had a mind to work. To work. You have Kiswahili? Read it. We are finishing up just that time now.
Basi tukajenga ukuta nao ukuta wote ukaungamanishwa kiasi cha nusu ya kimo chake, maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi.
Hallelujah. Hey, natarajia kwamba tuwe na watu hapa ambao watakuwa na moyo, watu wa kujitolea, watu wa kusema kwamba kanisa yetu imeanza, haiwezi kuwa pale ichekelewe kama vile akina Tobias walikuwa wakichekelea ile wall, wakisema haiwezi kuwa. Hautakuwa mmoja wao wa kwenda kusema kwamba pastor yeye kile, pastor yeye kile, yeye kile sokoro, yeye kile. I hope you're not among the people, but utajitolea ukijua kwamba haya mambo ambayo pastor amepewa, huu mzigo ambao pastor amepewa, ni wewe utakayebeba huo mzigo, na baadaye ni wewe utakayebarikiwa. Hallelujah. Praise the Lord. Kwa sababu jitolee, Wanapojitolea, na naona vile Mungu anavyowaguza, vile Mungu anavyowainua, anavyoinua biashara vyao, anavyoinua mambo yao, anavyoinua watoto wao, wasema kwamba walijitolea kuona kwamba kazi imekwisha. Hata wewe tunasema siku ya leo, jitolee kwa kazi ya Mungu, jitolee kwa kazi ya Mungu. Have a mind to serve God and not be forced by anybody, and God who sits from above shall touch you.
Amen.
May God bless you so much. Be with us also next time by a time on Monday, every Monday at 8:30 and every Wednesday at 8:30. We shall continue with this kind of program we have begun. God bless you so much. God bless you so much.
Amen.